Wanasumbua sana DM kuhusu usajili wa Miquissone. Watu wanasumbua sana.
Wanakusumbua. Kila mtu anasumbuliwa mzee wangu.
Sasa mimi nataka niwaambie, labda niwafahamishe katika kufuatilia kwangu mimi sasa.
Bwana.
Kwanza ligi ya Misri haijaisha. Imebaki michezo hii miwili. Na sheria ya ligi ya Misri kule kwamba uruhusiwi kutambulisha usajili mpya mpaka msimu umalizike, na pia katika wale wachezaji watano wa kimataifa wanatakiwa kwanza wapungue ndio waingie usajili mpya mwingine wa kimataifa. Ushanifahamu vizuri? Watu wanasema kwa nini Al Ahly wamepeleka majina haya 33? Safari hii usajili wa CAF umeanza mapema kabla ligi ya Misri haijafanyaje? Haijaisha. Ndio maana akaamua kuwapeleka kwanza haya kwa raundi ya kwanza. Majina haya yanakwenda kwa ajili ya raundi ya kwanza haya majina 33. Alafu kuna raundi nyingine ambayo ya group stage kuna majina mengine ambayo yatakwenda. Kwa hiyo usajili wa Misri bado hujafunguliwa. Ndio maana haya majina yamekwenda kwanza ya kwanza, lakini ligi ya Misri ikiisha na usajili ukifunguliwa wa Misri, ina maana zile sajili mpya zile sasa zinaweza kuingia katika klabu ya Al Ahly. Kuna wawili wanaweza kaondoka. Kuna Jay anaweza kaondoka, lakini Jay mshahara wake anachukua dola 60,000 kwa mwezi. Anaweza kaondoka huyo.
Do.
Alafu pia Bwalya naye anaweza akaondoka. Kwa hiyo zinaondoka mbili, zinaingia mbili.
Anakwenda kwa mkopo Uturuki.
Ambazo hizo mbili kuna Tau kutoka Brighton na kuna Miquissone kutoka Simba Sports Club. Sasa watu wana hofu kwamba huenda akatolewa kwa mkopo kuletwa kwenye klabu nyingine hapa Tanzania.
Yaani atoke Simba anunuliwe na Al Ahly, sio?
Al Ahly afu aende kwa mkopo.
Alafu arudi kwa mkopo Yanga.
Labda niwaambie jamani.
Okay.
Sio mimi nasemaga, naambiaga watu jamani. Hii kauli yangu nasemaga likaum la tafakaruni. Kwa watu wenye kufikiri jamani, hebu tafakari. Klabu kama kweli ilikuwa na nia kumsajili mchezaji alafu imwache kwa mkopo, watu wa kwanza kupewa option hiyo ingekuwa ni Simba wenyewe.
Abaki huko kwanza.
Wale watu wa kwanza kupewa option ni Simba wenyewe. Bwana, tunamsajili huyu Miquissone lakini atabaki huko kwenu.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini ikiwa wanamsajili alafu wamchukue, labda akashindwe kucheza msimu wa kwanza, ndipo watangaza utaratibu msimu kama hivyo kwa Bwalya vile. Ndio watangaza utaratibu msimu wa pili wampeleke wapi kwa mkopo. Kwa hiyo watu wa Simba msiwe na hofu, Miquissone bado ni mali ya hiyo klabu.
Sasa hao ni watu wa Simba. Watu wa Yanga wanawaambia kwenye wiki ya wananchi wasitegemee.
Sasa hiyo wanavutiwa watu waende wakaja kwa wingi.
Sports Arena.